Ndugu mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda, makamu mwenyekiti Mama Zainabu Shomari, katibu mkuu wetu Comrade Joketi pamoja na kamati nzima ya utekelezaji, leo mimi Riziki Kingwande ambaye ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania Bara nikiambatana na mwenzangu Jennifer hapo ambaye ni katibu wetu wa utumishi, tumekuja leo Hanang ikiwa ni mwendelezo wa kuja kuwafariji wenzetu waliopata na madhara ya mafuriko. Kwa hiyo tumekuja kukabidhi vifaa mbalimbali ambayo naomba nikukabidhi hii barua. Hivyo vifaa tumeviorodhesha humo, ikiwemo magodoro, nguo za aina mbalimbali, sabuni za kufulia na za kuoga, unga, vipo viatu, mifuko mingine ya viatu pamoja na vifaa mbalimbali kama ambavyo utaona. Lengo kubwa ni kuja kuunga mkono viongozi wetu, kuiunga mkono serikali kama ambavyo tumekuwa tumefanya huko nyuma. Mwenyekiti wetu tunajua alikuwa hapa pamoja na msafara wake alioambatana nao wajumbe wa kamati ya utekelezaji kuwakimbilia wenzetu wana Hanang. Na sisi leo kwa sababu mwenyekiti wetu alitoa wito kwa wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kutoa kadri ambavyo wamefanikiwa kuvipata. Kwa hiyo sisi ofisi tulikuwa tunaratibu, tumevipokea na leo hii wamenituma mimi na mwenzangu tuje kuviwasilisha, lakini tunasema hivyo vitu vinaendelea, wadau wanaendelea kujitokeza, kadri ambavyo tutavipata tutaendelea kuja kuviwasilisha kwako mkuu wa wilaya. Na kwa niaba ya viongozi wetu tunaendelea kutoa pole sana kwako, kwa rais wetu mpendwa pamoja na viongozi wote wa serikali wa mkoa na wa wilaya hii kwa maafa ambayo mmeyapata, lakini tunaendelea kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya, hususan wewe mkuu wa wilaya, tumekuona kwenye vyombo vya habari, mkuu wa mkoa na rais wetu pia alikuja na viongozi wengine wa serikali, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, wa mkoa, wa taifa, bila kusahau jumuiya yetu. Mmefanya kazi kubwa, mwenyekiti wetu na kamati yako ya utekelezaji ya mkoa, ya wilaya, ya kata, chama, lakini pia madiwani, wabunge, mmefanya kazi kubwa. Sisi UWT tunaendelea kuwashukuruni sana kwa kuwakimbilia wananchi wetu, na sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi.
Kwa niaba ya serikali niko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Manyara ambaye leo alitamani kuwa hapa, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba ameshindwa, na akaniambia, akaniagiza nije hapa niwapokee. Lakini pia nawapa pole sana kwa safari, najua mmetoka Dodoma na wengine wamesafiri pia kutoka sehemu zingine, na pia hapa niwaombe radhi, mmefika mmekaa kidogo, lakini najua kwamba kwa sababu chama pia kinatamani na watu wengine wahudumiwe. Ilikuwa na watu wale viongozi wa dini pale nao wametoka, wengine Pwani, wengine wametoka Njombe, walikuwa wameleta michango yao. Kwa hiyo nikaona nao niwapokee. La sasa kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana UWT namna mlivyosimama kwenye hili jambo. Kama tunavyojua toka limetokea siku ya kwanza UWT hapo wamekuja karibia awamu tatu, lakini pia tumepokea UWT kutoka kwenye wilaya zingine na mikoa mingine. UWT taifa tumeona Mama Chatanda, Mama Mary Chatanda alifika hapa, alileta misaada ya kibinadamu, ya mingine ilikuwa ni chakula, vingine vilikuwa ni magodoro, lakini pia vingine vilikuwa ni vifaa vya usafi. Lakini leo pia naibu katibu mkuu umekuja tena kuwasilisha vifaa mbalimbali hapa. Hapa leo nimepokea magodoro, nimepokea unga, nimepokea sabuni, nimepokea mafuta ya kupikia, nimepokea nguo za makundi mbalimbali. Tunawashukuru sana UWT kwa michango yenu na moyo wenu wa kujitoa. Hakika mmemuunga mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kama tunavyojua toka jambo hili limetokea, yeye ndiye anayeshughulikia kuhakikisha waathirika wanapata mahitaji ya msingi. Lakini nyinyi mmemuunga toka siku ile ya kwanza mpaka sasa. Labda mimi tu niseme naona UWT ya sasa sio kama ile ambayo nilikuwa nimezoea.
Mama Chatanda oye!
Oye, UWT moto moto.
Moto moto.
Mama Zainabu Shomari moto moto.
Moto moto.
Kamati ya utekelezaji yote ya taifa moto moto.
Moto moto.
Au hapo nirudie, mmepata vizuri? Nimeongea nikiwa na akili timamu. Nasema hivi, UWT ya sasa sio ile ambayo tulikuwa tumeizoea. Ukiangalia namna mnavyowajibika, lakini tu namna mnavyomuunga mkono mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namna mnavyowahudumia watu, mnagusa makundi. Hali hiyo inasababisha watu wazidi kukipenda Chama cha Mapinduzi, na kila mama sasa anatamani kujiunga na UWT. Hongereni sana.
Kama tunavyoona hata kwenye haya maporomoko, mmehangaika na waathirika wa maporomoko toka siku ya kwanza kwa kutembea, kwa kuwatembelea hospitali, kwenda kuwaona kwenye nyumba zao, kuwaletea mahitaji mbalimbali. Zile UWT kwenye ngazi za wilaya wamefika hapa mikoa mbalimbali, ngazi za mikoa wamefika, ngazi ya taifa mmefika. Mama Mary Chatanda mwenyewe alifika hapa kukabidhi mahitaji mbalimbali, lakini leo mmekuja kwa mara nyingine. Sasa nikifanya tathmini kwangu naona UWT ya sasa sio ile ambayo tulikuwa tumeizoea. Hongereni sana, tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuendelea kuwajali waathirika wa maporomoko yaliyokuwa yametokea tarehe 3 mwezi wa 12. Mungu awabariki sana kwa wema wenu, kwa upendo wenu na namna mnavyoendelea kugusa jamii. Asanteni sana.